Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin as-sadiqil amin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutana tena leo kuelezana masala ya ulumul Qur'an, masomo ya Qur'an, ufahamu na ufafanuzi wa Qur'an. Qur'an ni kitabu kikubwa sana, ni kitabu kina undani sana, ni kitabu kimezungukwa na elimu mbalimbali, bali Qur'ani ndiyo asili ya elimu nyingi sana. Elimu nyingi sana zimetokana na Qur'ani tukufu. Kwa hiyo ili kuifahamu hiyo Qur'ani na kuweza kuitambua ukubwa wake, ni muhimu tusome katika somo hili la Ulumul Qur'an ili tuweze kuifahamu Qur'ani kwa vizuri. Atuelezea katika kitabu Al-Qawaid Al-Asasiya Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki, nafa'ana Allahu bihi wa biulumihi amin. Atuambia i'lam annahu la budda min ma'rifati mustalahi at-tafsiri qabla qira'ati at-tafsiri liyakuna al-insanu ala basiratin tammatin minhu. Hakuna budi kusoma mustalah at-tafsir, kusoma mustalahi ya tafsir, kusoma elimu na maafikiano ya wanazuoni kuhusu tafsir kabla ya kuisoma tafsiri yenyewe. Wewe atakusoma tafsir, ukisoma katika tafsiri utaambiwa aya hii ilishuka pahala fulani, aya hii ilishuka kwa sababu gani, aya hii neno hili limefasiriwa namna hii. Waweza kujiuliza pengine kulingana na ujuzi wako wa Kiarabu, kwa nini tukasoma namna hii, kwa nini tukaifasiri namna hii, au faida yake nini sisi tukijua kwamba Qur'ani imeshuka wapi ama wapi ama kwa sababu gani ama lini. Haya yote masala waweza ukajiuliza wewe, kwa nini yakawa tukaelezewa mambo haya hapa leo katika kitabu hichi cha Ulumul Qur'an tuelezewa na kwa sababu gani mtu atakana ajue mambo kama haya. Mambo atakao kujulikana na masomo tutaka kuyaeleza ni kueleza kwamba ni ipi Makki na ni ipi Madani. Katika Qur'ani kuna aya ambazo zimeteremka Maka na kuna aya ambazo zimeteremka Madina. Ni ipi nasikh, ni ipi mansukh, ni gani ambayo aya iliyokuja kufuta aya nyingine. Mara nyingine kuna hukumu zililetwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada yake akaona maslahi ni kuleta hukumu nyingine, basi zikafuta aya hizi kufuta aya nyingine. Kadhalika asbabu nuzul, Qur'ani imeteremka kwa ajili ya kutusimamia sisi na kutufundisha sisi na kutuongoza. Kwa hiyo hutokea mara nyingine ikawa kwa hitajia ufafanuzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia matukio maalum yaliyotokea, japokuwa Qur'ani nyingine imekuja bila kuhitarajia matukio. Hizi ndo zaitwa asbabu nuzul, tutazieleza kwa urefu wakati wake. Kadhalika haya ndio yanayo atuambia wayataratabu ala dhalika fahamu maani alayat. Hii haya tuliyotaja yategemewa na kufahamu maana ya aya, yani maana aya yategemea haya kwamba tuyajue hii ni aya imeteremka Maka ama Madina, hii ni aya iliteremka kwa sababu ya tukio fulani. Tukielewa haya basi huwa ndo tushajua kwamba hii ni Qur'ani, hii ni aya hii ni tutaifasiri namna kadhaa kwa sababu imeteremka pahala fulani, aya hii ni tutaifasiri namna kadhaa kwa sababu imeteremka pahala fulani. Lakini atuambia waman khadha tafsira qabla ma'rifati mustalahihi kana fi hiratin, mwenye kuingia katika tafsiri kabla kuijua mustalahi yake atakuwa ni katika kubabaika na kudangana na kushindwa na kufanya jambo, atatoshea, atakuwa hajui ende wapi. Waqalla nishatuhu, na nishati yake itachoka, itakuwa chini. Waltabasat alayhi almaqasid, na hapo sasa atakuwa haelewi kadhalika hili ni lengo la hii aya ni gani, mbona hapa tumeambiwa tufanye hivi, mbona hapa aya hii tuambiwa tusifanye, maana yake nini? Mbona aya mbili za ninio za kama za pingana, mbona itakuwa mtu Ababaika mwenyewe kwamba hajui ashike lipi wala lipi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajajua ulumul Qur'an. Akishajua ulumul Qur'an atajua kwamba hii ni aya hii iliteremka pala fulani, kwa hiyo ndio ikasema namna kadhaa, na hii ni iliteremka wakati fulani ndio ikasema namna kadhaa. Kwa hiyo ile nyingine inayopingana na hii ni kwa sababu dhuruf na mazingira ziliyoshukia zilikuwa tofauti. Tutaeleza insha Allah taala maana yote hayo kwa ufafanufu. Tukirudi katika kueleza ulumul Qur'ani na maudhui ambayo yanazungumzia, moja atuelezea ilmu tafsir. Ilmu tafsir huwa maakhudhun, imetukuliwa min qawlihim fassartu shay'an ay idha bayantuhu, nikilibainisha jambo, nimelifafanua, nimelibainisha, huambiwa ni nimelifasiri. Wasumia alilmu almadhkuru tafsiran, na elimu ambayo tumeielezea ya Qur'ani, ya kueleza Qur'ani ni tafsir, kwa sababu li'annahu yubayinu alqur'ana wa yuwaddihuhu, kwa sababu hueleza Qur'ani na huifafanua. Hii ni elimu ya ulumul Qur'an. Wa hadduhu, tunataka kuielewa yenyewe sasa elimu yenyewe. Hebu tueleze hiyo elimu yenyewe ni gani? Atuambia huwa ilmu, ni elimu yabhathu, yatafuta ama yapekua, an ahwali alqur'ani, hali za Qur'ani, kujua Qur'ani iko vipi, min jihati nuzulihi, kulingana na pale iliposhuka, kama kijihi au madaniyihi, kwamba hii ni ya Maka ama ni ya Madina, wa nahwihi, na mfano hayo pia, kasanadihi, kama mfano wa sanadi ya Qur'ani imepokewa na nani na nani na nani. Tujua Qur'ani imetufikia sisi, haikutufikia kwa vitabu na misahafu na juzu, bali imetufikia kupitia walimu. Sawa, misahafu tunayo na juzu na redio na recordings ambazo zimerekodiwa tunazo, lakini kila mmoja ama wingi katika sisi tunao walimu ambao waliotusomesha Qur'ani, ambao waliotufafanulia Qur'ani. Kwa hiyo hao ndio sanadi yetu katika Qur'ani. Mimi nimepokea Qur'ani kutoka kwa mwalimu fulani, na mwalimu fulani amepokea kwa mwalimu wake, na mwalimu wake amepokea mpaka kufikia kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Hiyo ndio sanad. Wa adaihi, na namna kuisoma na kuitekeleza ile Qur'ani. Wa alfadhihi, na matamshi yake Qur'ani. Kule kusoma ni elimu, matamshi yake, kwa nini hii ikawa na fataha, hii na kasiri, hili na the, hili na te, zote haya ni maneno, mambo ambayo yako katika Qur'ani, na haya yote yana umuhimu wake. Wa maanihi almutaalliqatu bil ahkam, na maana yake ambayo yafungamana na ahkam. Hili lafaa, hili halifai, hili nzuri, hili ni baya. Kadhalika mbali na ahkam na masala mengine ya mawaidha, ya viswa ambavyo hatutoi haramu wala halali ndani yake, lakini tutachukua ibra katika masala kama hayo. Maanake pengine visa vingine vya mitume wa nyuma ambao hawatuhalalishi sisi jambo wala kutuharamishia, lakini ni kujua ibra za mambo ambayo yaliwahi kutokea. Kadhalika hii ndio ulumu al-Qur'an, ni elimu ya kufuatia masala ya Qur'ani na kuielewa Qur'ani, hii ni ya wapi, hii ni vipi, hii ni lini. Hii ndio masala, ndio ulumu al-Qur'an na maana yake, kufahamu kwa nini hii hapa ni harfu gani, hapa ni harfu gani, hapa ni haraka gani, hapa ni haraka gani. Hii ndio ulumu ya Qur'an. Ama maudhui yake ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min alhaythiyati almadhkura, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ndio maudhui yake. Tunachokijadili ni nini? Maudhui ni kile subject ama object, samahani, ile object ambayo sisi tunaijadili. Sisi tunajadili kitu gani? Hiki Qur'ani peke yake, hakuna maneno ya mtu mwingine yanayojadiliwa katika hayo, na hayo ni maneno makubwa kwa namna zile ambazo tumezielezea min alhaithiyat almadhkura. Tayib, ulum alquran, sawa, tumekubaliana kwamba ni somo La kuzungumzia Qur'ani, ni somo lazungumzia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida yake ni nini tukisoma Qur'ani? Atuelezea wa faidatuhu atawassulu ila fahmi maani alquran, ni kufikia kufahamu maana ya Qur'ani, wal amalu bima fihi ba'da alfahmi, na kuyatumia yaliyoko ndani baada ya kufahamu. Ndio faida yake. Tutaka kufahamu maana ya Qur'ani na kuyatekeleza. Sawa? Wa thamaratuhu, ama matunda yake baada ya kuwa tumeyafahamu na tumeyatekeleza, kisha tutapata faida, tutapata mavuno gani? Matunda gani tutaka kuyapata? Atamasuku bil urwatil wuthqa, ni kushikana na kamba ya nguvu, fundo lililoshikana vizuri. Walfawzu bisaadati fi darain, na kufaulu kwa saada na furaha katika nyumba mbili za dunia na akhira. Kwamba sisi tukiwa tutashikana na ulumul Qur'an na tutaifahamu na tutaifahamu Qur'ani tuweze kuitekeleza tulivyofundishwa, natija yake ni kwamba tutakuwa sisi tuko katika, tumeshika kamba ya nguvu, tumeshika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo hapo ndipo tutakapopata saada na furaha ya dunia na akhira. Aliweka elimu hii ni nani? Wa wadhihuhu Allahu Ta'ala wa nabiyuhu alayhi salatu wassalam, fahuwa ilmun ilahiyun nabawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe, hakuna mtu aliyotunga kitabu akasema hiki ni ulumul Qur'ani wala hiki ni kadhaa, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingana na hikma zake ametupangia kwamba hii ni Qur'ani na haya ni maelezo yake, na katika yale maelezo ndo sisi tumeweza kufaidika na kuweza kutoa elimu na maudhui mbalimbali katika ile elimu. Wastimdaduhu, na kutukua msaada na kutaka, yani tuweza kuita reference za hii ni Qur'ani, za hii ni ulumul Qur'an, reference zake ama inapotoka yale maelezo yake ni min al-Qur'ani nafsihi. Tofauti ya maudhu kwamba sisi tuzungumza nini hiyo Qur'ani, kisha hiyo Qur'ani tuzungumza kupitia nini? Nani anaeleza Qur'ani? Ni hiyo Qur'ani yenyewe. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yajieleza yenyewe yenyewe, watoka huku watoka cha huku cha kusaidia huku, hiki cha huku cha kusaidia huku, katika siri za kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sunna, pia na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kadhalika wa asalibu al-arab, na mbinu na ndia za Waarabu katika kuzungumza. Kwa hiyo reference yetu na pahala tutakapokutukua ushahidi katika mazungumzo yetu yote tutakapozungumzia ulumul Qur'ani ni kitabu chenyewe cha Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na maneno ya Waarabu, ili tuonekane tuweze kufahamu kwa uzuri. Ni lazima ujue kila kitu katika mambo matatu. Ujue Mtume amefasiri namna gani, ujue Qur'an yenyewe imejifasiri namna gani, ujue na Waarabu walikuwa wakizungumza namna gani. Wa masailuhu, sasa yale yanayojadiliwa ndani, yale ambayo yatakayo kutusaidia kuyajadili ndani ya hili somo ni nini? Ma yustafadu minhu min ahkami wa aqaida, min ahkamin wa aqaida, ni yale yataka kufaidisha, ama yataka kupatikana faida ndani mwake katika hukumu, kujua halali na haramu, sahihi na batil na mfano hayo katika hukumu hizo, wa aqaid na aqida, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumjua mtume, kujua kiyama, wa amthal, na mifano ambayo tutaka kutukulia ibra na mawaidha ambayo tutakayokuwezeka nayo. Haya yote ndio tutakayojadili katika ulumul Qur'an. Yaani ukisoma ulumul Qur'an utajadili nini? Utajadili ima hukmu, ama utajadili mawaidha, ama utajadili mifano na mfano kama hayo. Wa nisbatuhu, Yanasibishwa vipi? Yani kategori yake, yani tasnif yake. Hii ni elimu ni vipi? Annahu min alulumi diniya, ni katika elimu za kidini. Bal raisuha, bali ni rais, ndiyo tukufu zaidi katika hizo elimu za kidini. Likauniha makhudhatun min alkitab, kwa sababu yetu katika Qur'ani. Qur'ani ndio kitabu kikubwa zaidi. Kwa hiyo hii ni kubwa kiasi cha kwamba kile ule utukufu wa Qur'ani. Wa mutawaqifatun fil i'tidadi ba'da thubuti alayhi, na elimu zote zimesimama, zimeshangaa, ni mpaka zisithubutu hapa. Jambo lolote utakalokuja nalo wewe, wataka jipya la kufikiria la kuninio, utaambiwa kaliangalie katika ulumul Qur'an, liko Qur'ani imeeleza vipi neno hilo, namna hiyo. Elimu nyingi, kama ni fiqhi yategemea Qur'ani, kama ni nahau yategemea Qur'ani, kama ni elimu mbalimbali ambazo tunazisoma sisi zategemea Qur'ani asili yake. Kwa hiyo tukitofahamu Qur'ani kupitia ulumul Qur'ani, ni kumaanisha na zile zingine hatuwezi kuzifahamu. Kwa hivyo zimeshangaa zile za subiri wewe upite vizuri katika ulumul Qur'ani ndio uanze kushika Qur'ani uifasiri, useme kwamba mimi ni faqihi nafasiri aya fulani za ahkam, ama useme mimi ni mwenye nahau nafasiri aya fulani ambazo zinao masala fulani ya Kiarabu, wa hakadha, na mifano wa hayo. Kwa hiyo elimu zote ambazo utaziona wewe, basi ujue kwamba Qur'ani iko juu yake. Ama fadhila yake na cheo chake, Qur'ani ndiyo kitabu ambacho ni kitukufu zaidi. Ama hii ni ulumu Qur'ani, ni katika elimu ambazo ni tukufu zaidi, kwa sababu elimu zatukuka kulingana na yale maudhui yake yaliyoko ndani. Ikiwa wewe na kila kitu chatukuka kulingana na kile kitu kinachofungamana nacho. Ikiwa mtu afungamana na mambo makubwa na watu wakubwa, basi naye atakuwa mkubwa, na ikiwa ni mtu afungamana na watu duni, atakuwa duni. Na elimu inayofungamana na Qur'ani bila shaka itakuwa ni tukufu sana. Kwa hiyo hii nayo ni elimu kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu maudhuhu ajallu wa ashraf, maudhui ya ulumu Qur'ani ni matukufu zaidi. Wa amma bayanu alhajati ilayhi falianna fahma alquran almustamil ala ahkam shar'iyya allati hiya madaru as-sa'adatu al-abadiyya wa hiya al-urwatu al-wuthqa. Na atuelezea ili tufahamu umuhimu wa hili somo. Je, twalihitajia? Atuambia bayanu alhajati ilayhi, kubainisha kwamba sisi twalihitajia ama tulihitajii. Falianna fahma alqur'ani, kwa ajili ya kufahamu Qur'ani, almustamili ala alahkami sharia, Qur'ani yenye ahkam za kisharia ambazo ukiweza kuzifahamu ahkam za kisharia ukaishi kwa vizuri duniani, ndio utapata saadatul abadiya, furaha ya milele ya kudumu ambayo ni ya mpaka akhira. Wa hiya al-urwatu al-wuthqa, ndio fundo lenye nguvu zaidi. Amrun asir, hilo ni jambo zito. Utafahamu vipi ahkam za kisharia? Wewe unataka kufaulu katika dunia yako, utakufaulu katika akhira yako, watakufahamu sheria imekuamrisha namna gani, utafahamu vipi? Ni amrun asir, bila shaka jambo zito. Sio yote aweza kushika Qur'ani tu akasema mimi nitasoma nitafahamu. Ni jambo zito. La yahtadi ilayhi, haongokei jambo kama hilo illa bitawfiqi min al-latif al-khabir, isipokuwa kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-latif al-khabir. Wastinarati bawatinihim, na batini yao, ndani yao nyoyo zao zimeng'ara zenyewe, yani zina nuru za kutambua mambo. Bima ashraka alaihim mishkati nubuwa, kwa yale ambayo walioyapata katika nuru ya utume. Mtume aliwapa nuru na wakawa wenyewe waweza kufasiri mambo wenyewe wenyewe kulingana na ile nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ule wepesi wa elimu alikuwa akiwapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwapa misingi ambayo tayari wakiona lolote waweza kwenda nalo bila kubabaika. Kanu kathiran ma yarjiuna ilayhi sallallahu alayhi wa sallam bisual, walikuwa mara nyingi wakirudi kwake wakimuuliza an ashiyai lam yariju alaiha, Mambo ambayo hawajawahi kuyapitia. Kuna mambo ambayo hawakuwahi kuyapitia, kwa hivyo hawawezi kuyafahamu. Walam tasil afhamuha ilaiha afhamuhum ilaiha, wala zile fahamu zao hazikuweza kufikia hayo mambo. Kama waqaa li Adi bin Hatim, kama vile alivyomtokea Adi bin Hatim alipozungumzia, alipotaka kutekeleza masala al-khayt al-abyad wal khayt al-abyad wal aswad. Huyu aliposhuka aya ya Qur'ani kusema kwamba musile, fungeni, musile, kuleni, musiate kufunga, fanyani lolote ile ambalo musiate kustarehe, musiate kula mpaka iweze kunini kutokeza alfajiri, muweze kufafanua baina ya usiku na mtana. Yeye katika Qur'ani imetaja al-khaytul abyadhi min al-khaytil aswad, iweze kupambanua hiki na hiki, uzi mweupe na uzi mweusi. Kwa hivyo alitukua nyuzi mbili, moja mweupe moja mweusi, akawa huenda akichungulia akisubiri ni wakati gani mwangaza utakuja upige zile nyuzi mbili, tutambue mweupe ni upi na mweusi ni upi. Ikawa muda ukampita na hakufahamu hakika ya matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni masahaba wakubwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kumrakibisha, alimrakibisha kulingana na uslubi wa Kiarabu katika kutumia maneno yeye, lakini wakati hono hakufahamu namna hiyo. Kwa hiyo ikawa wao madamu walihitaji kusaidika, na sisi ni aula. Masahaba wao walihitaji kusaidika kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na sisi kwetu ni aula zaidi tupate msaada ili tuweze kufaulu katika kuifahamu Qur'ani. Tutakoma hapa kwa leo insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumeeleza kwa urefu ulumul Qur'ani kitu gani na faida zake na umuhimu wake. Kesho insha Allah Taala tutaelezea Qur'ani yenyewe. Qur'ani yenyewe ni kitu gani? Insha Allah Mwenyezi Mungu atufikie kheri. Shukran.